Shamte, mimi naona umeshamaliza, kwa hiyo nahitaji kuondoka. Nina mtoto mdogo nimemwacha nyumbani, so ni vizuri nikaondoka sasa hivi, na najua nimefanya makosa sana sana kutoka sasa hivi, ila kikubwa nilikuwa nataka nije nikusikilize nini unataka na nini umekusudia kuniambia. Nimekusikia, kwa hiyo naomba niondoke.
Aisha, sina mwangalizi nyumbani. Tafadhali naomba nikae na wewe. Naomba tuwe wote hapa leo mpaka pale tutakapochoka, tule, tunywe, tupige stori, tuongee tulikosea wapi, na tuweze kurekebishana. Tafadhali naomba iwe leo tu, tafadhali,
Shamte, hivi unajisahaulisha? Hujui kama mimi ni mke wa mtu? Unawezaje kuniambia kwamba eti nikae hapa na wewe mpaka pale tutakapochoka? In short, shukuru sana hata kwa hiki nilichokuja kusikiliza hapa na kuheshimu tu, kwa sababu tulishakuwaga mke na mume huko nyuma, lakini suala la kuendelea kukaa hapa mimi halitawezekana. Sawa, mi naomba tu nikuache, tusiendelee na mazungumzo zaidi ya hapo. Kama utapenda kuendelea ni wewe, ila mimi hapana, nataka kuondoka.
please, please Aisha, nielewe.
Halitawezekana Shamte, hebu jaribu kunielewa. Eh? Nielewe basi nini nataka. Umeniita nije nikusikilize, of course nimefika mpaka hapa. Eh? Kuondoka tu. Kwa nini? Naomba unielewe na mimi ombi langu. Sawa?
Vipi sasa kuhusu ombi langu? Aisha, mi bado nakuhitaji. Tuwe vile vile mke na mume, na kuhakikishia nitamlea mwanao kama damu yangu. Nakuhakikishia hilo, hutajuta tena kurudiana na mimi.
Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini? Shamte, yule mtoto ana baba yake. Sawa? Na hilo la kurudia na mimi na wewe naomba ulifute akilini mwako. Halitawezekana kamwe.
Naelewa ni ngumu Aisha, ila naomba unifikirie, nakupa muda. Sawa, unaweza kwenda.
Kwa heri Shamte.
Aisha, pokea simu zangu. Hii inanipa mashaka sana, nikiunganisha na maneno ya Mwadawa, nahisi kuna ukweli wake.
Kaka anapiga. Alo kaka, shikamoo.
Dada yako yuko wapi? Nampigia simu hapokei. Mpe simu niongee naye.
Unataka kuongea na dada?
Wewe binti usinichezee. Yaani umenisikia vizuri. Kwa hiyo sipendi hayo mambo yako, sawa? Siko kwenye utani. Mpe simu dada yako niongee naye. Nadhani umenisikia, sitarudia mara ya mwisho.
Kaka, acha tu mimi nikwambie ukweli. Dada alitoka hapa. Alisema anatoka mara moja. Lakini hakuniambia anakwenda wapi. Kwa hiyo unavyoniambia mimi nikampelekee simu inanitia wakati mgumu. Sijui nifanye nini, ila ukweli dada hayupo.
Jessica, asante kwa taarifa, ila nachokuomba kitu kimoja. Akirudi usimwambie kama nilipiga simu Nikamuulizia. Sawa? Muwe na usiku mwema.
Vipi James? Umetoka nje unaonekana huna raha kabisa. Shida ni nini?
Afadhali nimekukuta hapa Mwadawa. Kichwa changu kimechanganyikiwa kabisa. Nimeamini yale uliyosema. Nimeamini. Mke wangu nampigia simu usiku huu hapokei. Missed call zaidi ya 10 toka ulivyoniacha pale nje. Na kibaya zaidi, nimempigia binti wetu wa kazi, amenipa habari zilizonishangaza sana. Mwadawa, mke wangu hayupo nyumbani mpaka muda huu, na imani atakuwa kwa huyo huyo mume wake wa kwanza. Hamna mahali pengine pa kwenda, ni huko huko.
Yote kwa yote, James, mimi nilikwambia hali halisi. Ukiwaona mpaka watu wanasimama hadharani bila kuogopa chochote, unajua kabisa yani hawa watu wamejidhatiti, hawaogopi kitu. Amekudharau sana sana. Ushauri wangu tu ni upige moyo konde, lakini hiyo ndio hali halisi ya mkeo. Pole sana James. Okay, mi nilikuwepo tu hapa na peruzi peruzi, Ila kama tuko na shida yoyote na mtu akupiga na story, mimi niko chumbani na imani chumba changu nakijua. Karibu sana.